Mtazamaji, saa chache zilizoweza kupita baada ya wabunge walioweza kuibua wasiwasi kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho kiliweza kutumika katika mradi wa Huduma Namba. Kulingana na ripoti hiyo, imeweza kubainika kwamba mabilioni ya shilingi za Kenya ziliweza kutumika katika zoezi hilo ambalo halijaweza kuleta thamani yoyote ile kwa mwananchi wa Kenya kama ilivyoweza kupangwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hivyo basi nyumba sasa imeweza kubaini ya kwamba lazima Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuchunguzwa kutokana na kiasi kikubwa cha fedha kilichoweza kutumika katika mradi huo wa Huduma Namba. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba kutokana na mradi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wa Huduma Namba, zoezi ambalo halikuweza kufanikiwa kama ilivyokuwa imeweza kupangwa, imeweza kubainika kwamba kuna idadi kubwa ya fedha ambazo ziliweza kuibiwa katika mradi huo. Hivyo basi ni lazima Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kufuatiliwa kwa kuwa ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu aliyeweza kuhusika katika kuongoza zoezi hilo la Huduma Namba. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuchapishwa na gazeti la The Star kuhusiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuchunguzwa na kiasi cha fedha ambacho kiliweza kutumika katika mradi wa Huduma Namba? Je, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kupatikana katika njia sahihi ama Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kupatikana katika njia ama sehemu ya kuwa aliweza kuhusika katika kuchukua kiasi kikubwa cha fedha wa mradi wa Huduma Namba? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.